Hey, nani na, mumemaliza kuongea? I want to say the last word on this issue because I don't want to talk about it alone.
Yeah.
Wacha niulize Mikebe swali kidogo please D.
Okay.
Mikebe, don't you feel like Maggie na JB, they were the ones on the wrong and
Thank you, Madam President.
Both.
nani D was only involved? Don't you feel like they are the ones who should take a step, not D calling them or talking to them?
Yeah, sio ndio nasema I have been saying that. Let me tell you, nilisema jana hata before waanze nani oh.
'Cause hiyo ni kupatia sasa D mizigo zake. JB hata yeye pali ameketi anajua nilikosea.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Diana Rose. Na si ndio hiyo imefanyika? That is why I was warning them. So for me, let me tell you, kuongelelewa kwa TikTok is nothing new. It has been happening for the past 2 years. I have been talked about on TikTok for the past 2 years. It's not going to stop now. So let whoever want to talk, talk. At the end of the day now, I'm going to bear the brunt of two people who are selfish to think about their own interest and not caring about what would happen from their actions. So let me be the person that is going to bear that brunt. And it's okay. Wacha tu, iko sawa. There's no way I'm going to prevent that from happening. No, it's not going to stop. So let it continue because as usual, it's easier to talk about Diana Rose than any other person. That's okay. And this is what I was preventing. That is why I was trying to warn them. Nikawaambia kama kuna underlying issues tujue. But none of them accepted na akakubali. And I didn't even know that this issue was to continue. Mimi nilikuwa kwa live ya Mikebe and I fell asleep. Hata sikuwa na, nilikuwa nashindwa hata kuongea kwa hiyo live because I was sleepy. At some point I think nililala wakachoka na mimi and I went to sleep because I work overnight. So right now mimi niliamshwa ni yule daktari Mama Boys alinipigia simu, nipata masimu kani, yani wacheni niwaambie guys, another thing amuelewangi why I'm saying most of you are very insensitive to me. I've always told you guys, mimi I'm struggling with mental illness. Nimewaambianga hii kitu all the time. I keep on reminding you, niko na mental illness. I'm struggling with my mental health. This year has not been easy for me. So when I come to TikTok and I sit with you people, I sit with you because at least that gives me some kind of company. Tunakuja, tunacheka, we have fun and we do whatever we need to do. But I don't expect the people who understand what I'm going through to be the same people who now cause me triggers and put me in a very bad state mentally. Because what Maggie and JB have done was preventable. Those lives should not have been opened. They are completely, those were things that should not have happened at all. Ni mara ngapi hata mimi mmeona hapa nikiwa na difference na JB? When we don't agree in opinion, how many times have you seen me? Kusema ukweli, mumeona nimefungulia JB live?
Hapana, you have disagreed a lot of times.
Ni mara ngapi mmeniona nikiwa na difference na Maggie?
A lot.
How many times have you guys seen me have a difference with Maggie?
So many times. So many.
Even on a platform, you've seen me mara mingi. Nani kati yenu hapa ameona nimeenda kufungulia Maggie live ama kufungulia JB live when we have a difference? How many of you here, si mara ngapi tumeargue hapa? How many times even amongst you people here Mumekuwa na malumbano na I'm in between. And you've not seen me opening a live. Hakuna mtu ameniona nimefungua live kwenda kuaddress any of you. So what was so huge yenye ilifanya hao wanawake wakamanage kufanya vitu yenye walifanya jana? Nilikuwa ni mzigo gani yenye ilikuwa mkubwa sana, mzito sana, yenye ilibidi watu waende wakararuane, wajionyeshe mauchi zao na kutusiana na kufanyana ni kama ni wanyama wa platform. At the end of the day, like I said, they have nothing to lose and there is nothing that bothers them. The person mwenye anaumia saa hii, mwenye jina yake inaongelelewa pale nje ni nani? Hebu mniambie, is it JB or Maggie Thatcher?
Ni Diana Rose and I'm not afraid to say it. Ni wewe ndo unadragiwa in.
Ni nani who is now being trolled?
Ni wewe Diana.
Ni nani anakuwa trolled saa hii?
Wewe hapo na ndo unatroliwa.
Everywhere. Who is being trolled?
Kwanza hata sijui.
Kumbuka wakati ulikuwa kwa Senje
By the way, hata kuna message iliingia, sijui nani
Diana live since yesterday.
D, kuna wakati ulikuwa kwa Senje, kuna wakati ulikuwa kwa Senje wakidance.
alipigia Maggie, and the people are saying that ni Diana ndo alipigia Maggie, which is wrong.
Kama tumetoka mara ya kwanza tukarudi, nikaona unaingia wakidance. That time nilikutext, sijui inbox yako haikuja. Hiyo ndio time nani alianza Maggie. Nikakutext aki D, enda ukataze Maggie, sio poa. Sijui kama text ilikuja. But we juu tulijaribu ikakuwa ngumu, hakuwa anasikika.
Wacha nikwambie Salfin, sikuwa ni unajua nilikuwa nimelala.
Ukiandika hapa anakufukuza.
Wacha niwaambie, nililala kwa mikebe and I think nilidropiwa ama na, sasa nikidropiwa nikidropiwa guys,
Ah, nilikudrop.
Ukajipata kwa Senje.
mimi nilikuwa tu nikidropiwa sijui because nimelala, so account yangu inaweza enda anywhere nikidropiwa.
Oh, sasa hapo
So account ya Senje ikijifunga kama niko huku itaruka iende kwingine tena hivyo huko tena nitatoka.
oh.
That is what usually happens if you sleep and you are on TikTok and you are live on TikTok, your account will go to the next live, hivyo hivyo ikisonga, hivyo hivyo ikisonga. That sikuwa nimeona message yako yoyote.
Sikukuwa na namba yako, nikatafuta Fari, nikamwambia aki Fari, kama uko na namba ya Dia kimpigie.
Everybody, wacha nikwambie,
Fari akaniambia aki ni usiku sita manage. Mi ikabidi tu nitoke live niende.
nikikuonesha screenshots, watu walinipigia, let me tell you, watu walinipigia simu kama ni kama mtu alikuwa amekufa.
Watu walipigia Diana.
The last time I saw my phone like that was when my husband died. Si wadanganyi.
Ah, it was not easy, dear.
And ukiuliza hata huyu mama boys, nilishtuka vile sasa yeye ndio wa kwanza kunipata kwa simu, akanipigia simu, nikashika simu. I was in shock because I was even afraid because the first thing that hit my head, I was scared. Anxiety ikanipiga mara ya kwanza. Is like, what has happened? Hata sikufikiria mambo ya JB ama Maggie. The fact that I had more than 50 missed calls on my phone, hiyo kwanza ndo ilinipatia anxiety number one. Nilikuwa hata natetemeka. So huyu akajaribu kuniongelesha mama daktari huyo, that's Dr. Stella, ananiambia, "Hey Dana, where have you been?" So you know my mind went far. I started thinking other things, like she put me in a place yenye nilikuwa sasa, kwani nini imefanyika? Nani amekufa? Kitu gani imefanyika? My head went in all the darkest places. And I remember even her akiniambia, "We wacha nikuache, let me hang up, Diana." But akaniambia, "Ebu kuja TikTok." So vile aliniambia hivyo, nikaingia sasa kwa TikTok. Kuingia, the first place yenye naona live yenye niliona ya kwanza ilikuwa ni ya Maggie Thatcher, ilikuwa hapo mbele kwa following, then the next one ilikuwa ya JB. Nikaingia kwa Maggie Thatcher, nikapata kama she's in the middle of kuongea, akiendelea kuongea, nikamwandikia hapo, "Can we talk?" That's what I told her. Kwa nini? Kwa comment section, "Can we talk, please?" Na comment section ya Maggie Thatcher ilinishtua because watu wenye walikuwa kwa comment section ya Maggie Thatcher ni watu wenye 90% of them are people I have blocked.
Comment section yake. Then nikaona Sakina wapo juu. So nikatoka kwa Maggie nikishamwambia can we talk? I don't think if she saw my message the first time. I left because she didn't nilikuwa confused, nikakimbia kwa JB. Nikapata JB anacheza game. Singeweza kumtumia request, nikamwandikia message, JB, can we talk? Unaona? So JB alikuwa kwa game, sijui akaniambia something like atanipandisha akimaliza. So I don't even remember what she told me. I don't know if she said she'll pandisha me or something. So I came onto TikTok and I was like confused because I was like, yawa, nini nafanyika? What's going on? Unaona? So kuna wenzenu hapa walikuwa wamenienda wakarecord wanani guys, let me just tell you something guys. In all fairness and all kindness, I've said this again and I'm repeating too, yani tu kwa huruma, kama mko na huruma, naomba watu wenye mko hapa, kama kitu inafanyika kwa TikTok yenye iko mbaya ama negative, the worst thing you can do for a person that is struggling with their mental health is to record and send them. Kuna watu wengine wenu hapa walikuwa na walirecord recordings wananitumia. Some of those recordings sasa kwa hiyo confusion ya JB bado ako kwa game, Maggie bado ako amenipandisha, nikaenda nikaclick. Oh my God guys, don't do that to me. Mimi I do not like, yeah, let me just say this because sijawahi kuambia guys, sipendangi recordings za negativity. Those are things I do not take well. I don't take them well. Kama kuna issue, just you can even text me, tell me, can you talk, or are you available to talk? But don't come giving me bad news direct. Inani put in a very bad place. Yes, I was sleeping. But sasa hizo ma recording sasa vile wote wawili walikuwa busy, nikaanza kuplay, yani nilishtuka, niliisha, nguo zangu ziliisha. So for now, what is in the blogs, we can't control. We cannot control the trolling. I cannot control it. And that is the thing I was trying to avoid when I tried to caution JB and Maggie, because I knew I had seen the result of what is going to happen. But right now, it is too late. Sawa. So, wacha watu wenye wanataka kuongea. Unaona? Kama kuna kitu naogopa, usiwadanganyi. Maybe most of you don't know me. Sipendi. Hata ukinipigia tu simu uniambie ati kitu imenifanyikia. That one, hiyo peke yake inaweza hata kunipeleka in a very dark place. I'm always very scared of negativity, by the way. It affects me mentally. It puts me in a bad, bad place mentally. And most of you don't know, unless even Maggie and JB know, because those are my friends. There are a few people here who know, like Mikebe, when you wanajua, my health is not in a good place. Unasikia? Siko poa. Unaona, na ndani yao ni watu wenye wanajua vizuri mahali niko. Like they know. Hata from last night, I'm medicating thoroughly because I'm not okay. The triggers are immense. They're impossible. Siko sawa. Hiyo tu. But there's nothing I can do. What when you wanataka kutroll, there's really nothing I can do at this point. Wanasemanga maji yakisha mwagika hayazoleki. There's nothing I can do. I can't go to bloggers kuambia don't say this, don't say that, oh, don't analyze me this way, sijui don't do this. I can't do that.
D, can I have a mic?
Yeah.
Pole D kwa kenye kime happen, but what I want to say, it's like D, wewe tu ndio uko hapa ukijaribu kutuweka pamoja kama team bipolar, but sisi wenye tuko kwa ground, akina Makena, JB, Maggie, it's like we don't care. We are not in this group, we don't care. It's vile na feel tuko so selfish, hakuna mtu ana care about team bipolar. As long as umefungua live, watu uko na views, utatukanana, watu wa kupraise, you don't care. I think team bipolar D ni wewe tu uko peke yako at this time. Wewe tu ndio uko team bipolar, but wenye wako huku chini wako hapo. Shut.
Okay guys, some negativities are not good today and we said there is no hata sometimes hii ndo unaona tu we normally take a break from consuming a lot of negativity, consuming a lot of negativity. Haiko sawa for the sake of our health. Naona so already whatever happened happened last night. And as Mikebe has been saying, Team Bipolar sahi it's like in Diana to the rest tuko tu hapo. I don't see the need of JB kufungua life na kuanza na Maggie, and I don't see the need of Maggie funguliaring JB life. What happened last night, it was so uncalled for. Guys, hiyo ni kitu iliniudhi, sikufurahia kuanikana. I could not imagine. Yani mi mwenyewe sikuamini. Mnajua state yenye nilikuwa jana pia sikuwa niko sawa vile, hata ni pia nilikushariwa live, nilishariwa tu nikaambiwa Makena, hebu ingia ingia TikTok. Si niliwaambia jana ni ilikuwa what happened to me, so nikaingia tu, I could not believe it juu hata Maggie umurequest ya akupandishe hataki, the other side hivyo hivyo, unaona. So guys, hiyo si kitu poa ya Team Bipolar akiuye.
Wakitaka kukaa pamoja ni sawa, wasipotaka ni grown ups.
So, hey, nani na, mumemaliza kuongea? I want to say the last word on this issue because I don't want to talk about it alone.
Yeah.
Wacha niulize Mikebe swali kidogo please D.
Okay.
Mikebe, don't you feel like Maggie na JB, they were the ones on the wrong?
Thank you, Madam President.
And nani D was only involved.
Both.
Don't you feel like they are the ones who should take a step, not D calling them or talking to them?
Yeah, hiyo ndio nasema, I have been saying that. Let me tell you, nilisema jana hata before waanze nani, oh,
'Cause hiyo ni kupatia sasa D mizigo zake. JB hata yeye pali ameketi anajua nilikosea. Maggie pali ameketi nilikosea. 'Cause at the end of the day wamedrag D na D has been there for them.
at the end of the day, wacha nikuambie,
Unaona? No one is breaking with the other, but they are the ones who should come and apologize first, not D going to look for them. If they don't know their mistakes, in as much as D is going to look for them, it's not gonna change anything.
ngoja nikuambie, jana hata before waende kufunguliana nani Wambo, naongea kidogo.
It starts from you knowing your mistake.
Before waende kufunguliana live nilisema hivi, tulikuwa kwa live ya TD. JB ni kichwa ngumu, Maggie ni kichwa ngumu. Those two, they will never sit down together to lower their pride. Wote wako na kiburi, imefika timbi, inaitwa Timbuktu, na watakaa chini juu wana feel they are huyu ana feel ni stronger than the other one. So mi kitu ningesema hata kama si Diana one,
Mpewe mic pia.
No, you see what I mean, Mikebe?
yeah, but hata ngoja nikwambie, mnaendanga
Mikebe, what I mean is, I don't mean ati nani JB na nani wakae chini. What I mean is JB si alijua alikosea juu aliinvolve D hapo na D akuwa kwa conflict zao, sawa? Nani Maggie anajua aliinvolve D na D akuwa kwa makosa zao. They are the ones who should look for D, not D looking for them.
Hiyo naye mtagoja, lakini hata nini, we are family mi
Then mtu akule kiburi yake. In as much as your friends 'Cause you don't care about the other one. Kula kiburi yako.
Di sasa alichukua hii mzigo, hata familia ikifight, mama ni yeye anakaanga chini, anaongelesha watoto wake na wapunish.
Mikebe. Okay, guys, kuna point ambao amesema and I just want to emphasize on that point. Na guys, Diana take dawa za bipolar. Sisi tuko hapa kwa jina bipolar. And for your information, you guys, you are not protecting the one who is taking that medicine. Kitu ya kwanza, the 360 people here, ningetaka kuambia ni kuwa when you say something, whether ni JB, whether ni Maggie, whether ni Makena, Zubeda, TD, whoever, Mikebe, ukisema kitu, just sit back, jiulize, hii kitu nitasema na, nataka kusema ita drag Diana Rose into this thing juu Diana is taking the bipolar medicine. Mimi as Makena siteki hiyo ndawa.
Diana will be dragged, either we sneeze. Nilisema Diana will be in the center, either tucheke, hata saa zingine hata nani Makena, hata saa zingine tunafungua.
Guys, sasa that is the thing, that is the thing now as team bipolar Mikebe, that is the thing now as ni, si unisikie niongee juu nimekupea time ukaongea, Mikebe.
Ngoja niseme kitu Makena, wacheni kushinda mkiprotect Diana.
Let me tell you, let us do something that will not be dragging Diana into our own issues ama into our own fight.
Diana is a very grown up woman, anajua what is right for her.
Juu Diana is taking the bipolar medicine. We as team bipolar, we are here just following the name na kukill hiyo inaitango aje, stigma ya bipolar people. Tuko hapa tu with the name bipolar, but there is one of us who is taking that bipolar medicine and we are not protecting that person. How are we not protecting her? Because tunakuja na issues zetu za kijingajinga zenye asifai na hatutaki kujua kama tutamdrag into that issue ama hatutamdrag, na inamuaffect health yake, guys.
Hiyo yote tuna understand nani, watoto wa mama mmoja ufight.
Tukikuwa na issues zetu, wacha tu tuketi chini tujue tukiraise hii issue ya vita itadrag Diana ndani ama haitamdrag ndani. Let protect one of us who is under this medication of bipolar. Jueni nyenye mko hapa in bipolar following just the name bipolar. Mikebe, naona bado hujaridhika, chukua mic.
Mimi ninasema hivi, sisi wote ni watoto wa mama mmoja na watoto wa mama mmoja hufight. Kitu yenye tuko ni sisi to avoid kuput Diana into this situation, lakini isha happen. Diana find a way to bring us together because we are not willing to lose Maggie, we are not willing to lose JB. We should be as a team. Hiyo tu ndio ninasema. Uko ndani Diana, mkisema tuache kudrag Diana, hata tukohoe hapa, Diana will be dragged. Juzi tumesema tuanze kufanya tizi, we were being dragged ati Diana anatucontrol, anatufanyisha tizi, tuanze kufanya tizi.
Sasa
Tukisema tucheke, Diana will be dragged, Diana anatuambia tucheke. So hii ni watoto wa mama mmoja hufight. Hata ile ya Maggie na nani haikuwa mbaya. Mimi na sister yangu tunakanyangananga hadi ni vile tu tuwezi kanyangania wazazi juu ni mmoja. So mi si watu fight to accept maji yashamwagika. Diana, sema kenye unataka, lakini I'm sorry that sometimes we put you in a situation you should not be. Kitu yenye tu unaweza fanya basi, kama unataka kupumzika, utupeane for adoption. Peana basi, ukisikia hao watoto wamekuchosha, wapeane for adoption.
But when you say that, you're just giving her a very heavy burden. 'Cause nani Mikebe, kuna place inafika you can't control grown ups. Hata mama kuna pahali anafika watoto wake wanamchokesha and she decides like wacha mfunzwe na ulimwengu. 'Cause she can't take, she has to choose herself.
Haya basi, mi naona basi kama Diana ongea, wewe ndio uko kwa hiyo situation.
Also, Makena, when you are and okay, the way you are mnasema she was drugged, inafaa pia tuangalie was she drugged in a positive way ama in a negative way. Hizo ndo vitu pia inafaa muangalie. Maybe Maggie alimdrag in a positive way ama in a negative way, same to JB. We should be also looking at the both sides, how she was drugged.
Mimi I think all I can say, as much as everything has been said, sorry, mi naweza sema in as much as all has been said, tumeongea, tumeongea.
Sasa ni kuamua juu sasa yeye ndiye ako katikati. Mi nasema tu hapa ni juu kuamua.
Mi Diana tunaweza sema hatutaki kukuona ukirudi pali ulitoka. You've come from very far. Choose you, choose you, choose you time and again.
Lili, hebu ongea, usinisaidie kuota jua.
But humble, hata mimi nimekuwa nina observe
Mic iko kwako. Kuna kitu unataka kusema?
most of the time when things come up, like utapata hata kama ni kwa hii platform ya bipolar, when people are trying to address Diana, like hey, respect bana, like the way people wanamuongelesha, mi actually huwa sipendi kabisa. Unapata watu wanamuongelesha vibaya, like ninasema kwani respect iko wapi? And you will find in such a situation yeye anaongelesha watu vizuri, but someone anamrudia kwa vibaya sana. Like ni kitu nimekuwa nina observe for a long time. Sijui kama kuna mtu mwingine ameona hiyo kitu hapo kwa respect. Like ay, inafaa tunaangalia vile tunaongelesha Diana pia. She also needs our respect when approaching her. Si ati ninamside, but the way we approach her inafaa tunaangalia sana, yeah.
Alafu as much as tunaongea hapa, tutashinda tukiongea. JB is personal friend to Diana. Maggie is personal friend to Diana. I think most of us here sisi personal friends to Diana. So sisi I think they should also look for their own sisi hapa sidhani kuna wengi wetu hatuko personal friend the same level yenye JB na nani wako na Maggie to Diana. So tukifight pia tukumbuke hawa ni marafiki watatu.
Ay, Lili, ongea.
Tukiwapea advice tukumbuke hawa ni marafiki watatu. So it's Diana to
Lili, take your
Mikebe, Mi Paula, please kidogo, habari zenu?
choose.
Sisi tumekuwa team tap hapa chini tukitap hiyo miaka yote. Tuko na Diana, tuko nyuma yake 24 hours.
Poa.
Wacha tuseme kitu moja tu, na sote ni watu wazima, tuelewane. Diana akitengeneza team bipolar alikuwa JB, alikuwa Maggie na alikuwa na D, na wale wengine tulikuwa nyuma. So Diana ni kiongozi wetu. Sisi tukitukanwa kwa hizo maplatform zengine, tokeni hapa maumbwa, nendeni huko kwa team bipolar. Sisi tuko chini ya team bipolar, na TikTok iko na team na si uongo. Na JB na Maggie ni marafiki close wa Diana, wanaongea kwa simu na hatutaki kuwapoteza, na si eti wao wa kwanza ndo wamekosea kwa hii platform. Tuko wengine tumekosea chini ya maji, na ni vile hatujawekwa hapa, ni vile tu ya JB na ya Maggie wameamua kutoa kwa roho. So please, acheni tu hii story, tusameheane na tuendelee vile tulikuwa. Juu tumefanya watoto wengi hapa sasa hii tumeamua kukua tu team bipolar, tushikiliwe na D, tunafuata device zake, tunakaa chini yake, tunasikiza, lakini tunafaa tumprotect no matter what. Tukikosana mimi na mtu fulani, tusiingize jina ya Diana. Juu mtu anatumia jina ya Diana ndio progress, aonekane yes, bila Diana yes, sisi hatuwezi fanya. Please, sisi ni watu wazima, tuheshimiane na tuheshimu jina ya Diana, na wacheni Diana ye mwenyewe ndio ataamua, atasema yes. Hatujui chenye wanaongea nyuma ya tent between JB, between Maggie na Diana. Tupeane tu hiyo chance, au watu ni watu wazima wote, na ninaamini hii timu itakuwa strong. Tusiweke chuki juu ya chuki, tusiambie Diana tusiongee na JB, usiongee na Maggie, ila hali ni marafiki, na ila hali yeye ndiyo mama yetu hapa wa bipolar. Tunakupenda Diana vile uko mama, usituache na usitutupe, tunakuomba please, tuko chini yako, tunapiga magoti, naomba usamee JB na Maggie, na kuomba mam, please please. Juu kuna wengine hapa wanajua wanategemea Diana, kuna wengine hapa tunapiga magoti juu ya Diana. So mkiambia Diana wasiongeleshe Maggie na JB ni uchungu. Acha Diana aongeleshe Maggie na JB na hii story ishe, please. Thank you.
Knowledgeable content that is very important. And that is something that's very powerful. And I want to say again, sometimes you only get to appreciate what you have when it's gone. One day, You guys will wake up and find that Diana Rose is dead. I hope that on that day, you will have something good to say that you learned from me. That is the legacy I want to leave behind. I do not want to leave a legacy that has nothing, no impact at all. I've been talking to you every day and I tell you guys every day. It's just that most of you refuse to listen. Most of you refuse to pay attention. The type of mental illness that I have is one that is very delicate and very difficult. I'm one person that is just strong, and I'm one person that I have been trying, even my doctors have been trying everything that they can. You don't know what I struggle with in the background. You have no idea. You don't know. But activism is not about Diana Rose. My struggles are mine, they are personal. That's why I protect you from those things. That's why I don't want to impose those things on you people. If you go and read about bipolar, it is one of the mental illnesses where 80% of the people who have it will always die by suicide. If I'm lucky to be out of that number, it is because I'm just lucky. But if I still have bipolar, I could be amongst those people who will be gone. So when you people see me talk about anxiety and the need for the content you send me kwa WhatsApp ama kwa inbox to be safe, it's because I know what it does. So kazi lazima itaendelea. We will continue working together. We will continue doing what we need to do. But I'm more careful now. I'm more wary now. And I'm more aware now. So I'll just be operating carefully, that is all. Because it is my duty to protect myself. I do not expect you to protect me. That would be wrong. That would be giving you a lot. So I think it's safe for me to exist and be in spaces that are safe for me. And be in conversations that I think are good for me and safe for my mental well-being. That's the only way we are going to work here. Okay? And msikue watu wa kusema, oh, enda njia zako, rudi. No. Nikienda njia zangu, wale wanawake ambao wana struggle na depression na wako hapa, wamekuwa tukisapotiana, wataenda wapi? Those of you, because I don't like talking about the people that we support in the background. I don't like doing that. There are so many people that depend on this platform. So many. Where will they go? Because when you educate, you give power to one person to go and educate another. That is what activism does. That's the benefit of feminism and activism, because when you impact the lives of one person, that person takes that power and gives it down. It has a trickle-down effect. So as Diana Rose, I will be a feminist until the day I take my last breath. I will continue supporting women until the day I take my last breath. I will never stop. But I'll just be more aware. What you need to think about is, as Team Bipolar, now that you are here saying that Diana is your leader, Diana is this. No, I'm not your leader. You are your own leader. You've made the choice to be in a space where you think is good for you. Me, I'm just an educator. That's all I do. But even when I'm an educator, just remember that one day I will not be here when you wake up. And hopefully you will have gained something.
with the interactions that we have made. I do not regret teaching women. I do not regret supporting women. I just learn some lessons from my experiences with women. You learn, but you don't give up. Because giving up on women is very costly. It's very costly. It's hard for me to give up on women knowing that we have child marriages in Kenya. It's hard to give up on women knowing that the HIV prevalence in Kenya is almost ranked third globally. It's hard to give up on women knowing that Kenya is struggling with literacy levels at almost 14%. It's hard to give up on women knowing that women are the bedrock of almost 70% of livelihoods and households. So giving up on women is something I will never do. I will continue protecting and working with women until I take my last breath on this world. So as I also take care of myself, you too should take care of yourself. Friendship is beautiful, it can be wonderful, but it can also be costly. But when it's costly, it's not friendship. It was something else, because there is a selflessness that comes with friendship that requires you to be aware and sensitive to other people. As we continue sitting in these platforms, maybe something to reflect on and to think about is your actions and the people that you call your friends. Are you really a true friend? Would you make a sacrifice that your friend has made for you? Would you do the same? Ukiulizwa leo, unasema we ni rafiki ya Mikebe. Would you go all out for them? Would you protect them? Would you make sure they're safe? Because that is what friendship entails. Other than that, I think it's okay for you guys to acknowledge that watu watakuwa na madifferences hapa. Watu wanaweza wakakosana. What matters is how you solve the differences. That is what makes us different. Otherwise, asanteni sana and thank you. Nawapenda wote kabisa kabisa, na mukue vizuri, mu take care of yourself. Sawa sawa. Haya.
Thank you, Diana, for those kind words. For us, we still love you, and you know that, for your teachings, your encouragements, and all those wise words that you usually tell us. Ukienda break, tutakumiss, but tuko pamoja. Mikebe, you can talk.
Adi, thank you. Thank you for choosing you. Kitu yenye nakwambia, I think you need, every time you take a break, you need it. And we are sorry that we put you in a situation that is so difficult for you. Mi sina kitu ingine ya kusema, but just know that we love you. And thank you for always being here for us.
Welcome. You're welcome, you're welcome, you're welcome.
Hey, Brighton.
Huyo ni nani?
Ameshukishwa.
Oh, kwa sababu amepanda na nini? Amepanda na kelele.
Just take care of yourself, D. At the end of the day, we ndio unaendanga kwa kitanda peke yako. We are not there. Take care of yourself.
Oh, I'm good, guys. I'm good. I'm good. I'm still here.
I think the day that you will maybe not see me is from Tuesday.
Yeah, you told us.
Yeah, but bado niko hapa. Bado niko hapa, tutapambana tusikie siasa kidogo, tujue pale siasa iko.
After Tuesday, utakaa wiki ngapi?
I think 3 weeks.
Okay.
That's my healing time. Then I have to go to rehab. Yeah.
Sawa sawa. We are here for you, D.
Yeah.
Yeah. Kwa maombi, kwa salamu.
Sante sana. Mi nawapenda wote guys. And I love peace. Siku hizi I find like peace is way more better. Hii kelele mingi hii yenye unaenda mahali and watu wanapiga kelele like it's like uwezani, siwezani na hiyo kelele. Nowadays I think I don't want that kind of noise. It's too much for me. I don't want it. Asante Chemutai. Baadaye Mikebe bado unavai women rep. Chekesha.
Niko, lakini mi nilisema miaka ya kwanza 3 nitaiba. Hii ya mwisho nitafanya kazi.
Ai,
Mikebe we ni chizi, hata utaiba.
Paula, umesikia conversation tulikuwa nayo hapa?
Eh?
Makena, umesikia? Alikuwa wapi huyu Mikebe akuje hiyo saa?
So unaingia kwa siasa kuiba.
Eh?
Miaka ya 3 ni wangu ya kutajirika, 3 ya mwisho ndio nitafanya kazi.
Ehe.
We ndo nilikuwa na kusema leo wewe hukukua.
Chekesha. Mikebe ni mwizi.
Kumekuwa na heated conversation hii. Aki ungekuja niseme huyu anataka kuwa women rep, alafu useme hiyo idea yako uone venye ungebebwa juu kwa juu.
Hiyo ya kuiba.
Hey. Na venye watu walikuwa na hasira na wezi hapa, ni kama wakikupata wanakunyonga.
Eh.
Unajua kitu iko funny eti Wakenya wako na hasira na wezi, lakini si hasira ya Wakenya niko tu hapa kwa surface, lakini waipelekangi kwa kura zao. Hiyo ndo shida.
Kuna haja gani niwadanganye? Mi nitaiba miaka ya 3. Hata mnafaa mshukuru Mungu siibi nini 5 years. It's only 3 years.
Ati only 3 years.
Hiyo pesa nayo iko very tempting.
Yeah.
Kama uko hapa na wewe ni mtu wa Kajiado, we Kajiado finest, unaona huyu msimchague.
Bila vijana amesema it is misplaced anger.
Mikebe kama ni kwetu Meru si unatolewa tu baada ya mwaka moja. Hukuona Kawira alitolewa ngavana baada ya mwaka na nusu. Si kwetu
Ah, lakini
Impeachment.
unatolewa tu. Unakuwa impeached, unatumia ofisi vibaya inakubenefit peke yako. Wameru hatutakangi hizo jokes. Kutoka tuanze na mangavanas niliwaambia kutoka Peter Munya, Kiraitu Murungi, hakuna mwenye ameenda 10 years. Wameru wakikuweka waone unaleta ujinga, unakanyanga nje. So Mikebe kwetu hautafaa, tutakuweka tu sikatai, but within one year hata sijui kama utamaliza mwaka Mikebe.
Ngoja nikuambie, kwani unafikiria ninaiba? Mtu anafanyanga hivi, unaiba 1 million unasaidia Wakenya na 100,000. Kama kwetu Kajiado nikiiba 1 million 100.
Mikebe tutakuitisha accountability. Mikebe wa Meru tunaitishanga accountability. Ulipewa 1 million na serikali, ulifanyia nini na nini? Tupea accountability. Na usipotupea accountability, uliona Kawira alienda, Kawira Mwangaza si alitolewa akakanyanga nje.
Sasa mimi ninasimama Kajiado ninanunulia ng'ombe za Wamasai Dairy Meal na 100,000. Hey, si watasema ni mimi tu, na saa hizo nimeiba 10 million.
Helter skelter. Hiyo sasa ndio hii ya Mikebe. Kawira alikuwa anakula peke yake na ndio hata miaka 5 hakumaliza akiwa gavana Meru County, alitolewa.
Wa? Kawira alikuwa ananunulia watu mang'ombe. Sasa yako wapi home?
So kwetu huwezi iba, kwetu sisi si wale watu wa
So what really happened na huyo gavana wenu? Ni nini ilifanyika?
But na nyinyi pia mlipiga Kawira vita na kuambia, hey, na mtaki mama.
Hey, yani nakwambia watu wa Meru,
hatutaki ujinga. That is the Kenya.
Lakini mi kitu nililana hawa wa Meru
watu wa Meru wako toxic.
Wameru tuunganeni, Wameru Wakenya wote mnafaa kucopy the pictures from Meru County.
Kawira
Meru sisi
Kawira
ni kama
Now na ndio
aliandika
care.
hamkutaka mwanamke.
nakuuliza Miki nani Makena, mlikuwa mnamtoa kwa nini?
bwanake,
What happened?
Hawapendi mwanamke hawa wa Meru.
aliandika bwanake kazi na bwanake alikuwa na nini, anakula pesa ya kaunti na familia yake.
Use the office, the office part.
Hiyo ndio ilibo watu.
Peke yake.
Mikebe, umesikia hiyo maneno?
Ndio hiyo, si ndio unaona nimefungua mic, hata sikuwa niongee nijibu tu Mikebe hivyo venye amesema ataiba.
Imbe wimbo yangu
Lakini unajua
Sisi Wameru tutakupea, but ni mwaka, hata mwaka wenda uziishe,
dakika 3.
Ni nyinyi hamjui
lakini
tunakutoa
kuiba, hamjui kuiba.
eh,
Kuiba inataka pia ufanye nini? Ufanye mathematic. Ukiiba milioni 1, enda ujenge choo ya 100,000 hapo kwa nini, kwa soko.
Yo. Oh, so kama kuna project haukuli pesa yote.
kuitisha accountability.
Hela. Si unajua Kemia akishakuja ashasema yeye ndiye anani control. Nimekubali, wacha mimi nimekubali kukontroliwa na Kemia.
Kemi, hii ya leo wacha yako hii ya leo acha nikupe maua yako.
Alishasema eh?
Umefanya vizuri sana kumstopisha.
No, si nimesema nimerudi ile kazi yangu.
Good. Good.
Unajua nilikuwa nimempatia patia time arukeruke.
Very, very.
Ni
Yeah.
Fatma, nilikuwa nafikiria unafungua mic kuchangia topic.
kama nimerudi kazi full time. Koma, nimerudi kazi full time sasa. Mimi kama lawyer, I have said no.
Hiyo strong point unataka kwenda nayo wapi hiyo strong point?
Yeah.
Ama ukilewa, ama unataka kufungua wine ama rula, ukishafungua ndio utaleta hiyo strong point.
Babe, what? Babe, yeah. I think so. Naona ni kama nikunywe kwanza alafu guys nikirekodiwa mseme nilikuwa mlevi.
Yes.
Si mnajua?
Guys,
Ulevi, si unajua weekend imeanza jamani, tutasema ni ulevi.
yeah.
Eh, si ndio nasema tutaekelea ulevi sasa. Ha? Itabidi tumeekelea ulevi.
Hiyo story ni hata sijui.
Wacha nichukue sijui
Guys, leo nataka kuchill na nyinyi. To have fun kidogo.
kai sijui nitakunywa nini.
Guys, mi wa miss saa zingine. I do miss you. Bora ufiche kizagari. Unamaanisha nini Ela? Tu chill chill na nyinyi kidogo jamani. Na wa miss aki.
Na hujai niambia wewe ni Nyox, alimfungulia life kubwa sana.
Ala, kwani lazima amwambie?
Ati Georgina ni beste yake. Yes, na akasema kama Nina ni beste yake na Senje ni beste yake na hajai mgift, wanamalizana.
Malizane.
Ai,
She never responded.
Eh,
Yes.
when was that?
it was when last year.
Ile ndia.
Ile enzi za Malions.
Last year, last year.
Zile enzi za Malions.
Oh, lakini niwaulize,
Na imagine Senje hakurespond.
Hakurespond.
nasikia anafungua nini CBO, alafu acha niwaambie kitu kilinichekesha kwa hiyo recording. Ati I thank God my fridge is full, my children.
Recording ya nani?
Babe, si tumeongelea Ulundi.
Si ni Olundi. Pastor Olundi.
Oh. Do you know mimi sijaona Laiza huo mwanamke hivyo.
Ati oh, niliona kwa data collector. Imagine
Mimi
Unaenda kwa
nasema
hukuona kwa nini?
data.
ati I thank God I have a warm house and my fridge is full. Ati mkuje msupport tufungue, ati wanataka kulipia nini ya foundation. Koma.
Si alipeleka 600,000 kwa mganga, mbona ange nianza na foundation kama alikuwa passionate?
No, look at it this way. Imagine kuna watu pale wako Saudi Arabia, makwao hata fridge hawajainunua.
Yeah.
Makwao hata hiyo full fridge hakuna. Uko hapo unaambia watu how your fridge is full and you want them to come and give you mia mia.
Si anajua wananga akili.
Si nilishtuka kwanza hiyo statement at my fridge is full. Nikasema we
My fridge is full.
imagine at my fridge is full, my children are healthy, at I have a warm
Oh, yeah. Na naambia mademu wameacha watoto nyumbani.
imagine nilishtuka.
Yeah, I worked in Saudi for 3 years, lakini ningekuwa tini hii time singeaipea mtu pesa yangu. 3 good years kwa nyumba ya Mwarabu na unapata mtu anakula pesa yako hivyo hivyo. Mtu wako na mchezo.
Hiyo statement kwanza ati my fridge is full.
Sijaiona hiyo. Mimi simuona, sionangi like.
Ukiingia kwa data.
Data collector jameni, data collector ako kwa matibiti. Hujatembelea data collector?
Sijaenda ntanini, lakini najua data collector ndiye anakuwa personal blogger wake.
Laya ameweka matibiti pale.
Bipolar wako na nani shooting theater na ye Nyaka ako na data collector.
Nakwambia.
By the way, we are privileged to have our personal blogger.
Amemblog.
Unajua kwa nini? Our name will never die. They keep our name alive.
Hakuna vile ukiwa na personal blogger jina lako litapotea because you will be analyzed all the time. Mimi kwanza siku ile nitaamka nipate data ni post, ay ay ay, naweza shikwa na stress.
Utakuwa worried?
Kwa sababu TikTok Chronicles anaweza ni post maybe once ama twice a week. Lakini data collector ana post once 10 clips.
We?
Yeah. So
Mi nakwambia si data collector amemjaza pale matibiti. Ameanza ile matibiti.
amekujaza.
Eh.
Yeah.
Si unajua alimtusi?
Yes.
Alimtusi data collector akasema haya.
Najua, I know why. I know why. Unajua data collector ako na reason ya kubehave vile ana behave.
Yeah.
Yeah. FA, thank you.
So,
Ako na reason ya kubehave venye ana behave.
yeah. We nakwambia si anamwanika pale tena. Yaani matibiti zile kwanza zile za kitambo. Hadi nimeona ile ya Sara nikacheka.
Oh yeah.
Ile yenye nani alisema ati alishika Sara matiti.
Oh my God.
Oma, imagine. We nikashangaa, we nikaambia nikasema huyu rais ameenda sana.
Ay. Hebu tucheze music.
Kwanza nachukianga saa hizi vile kumechafuka, kuna uchafu. Ukipark tu gari unapata tu imejaa majani juu.
Eh, matawi.
Alafu asubuhi kulikuwa na upepo, nilikuwa nasikia kama nitapeperushwa na kagari kangu, nikaa kanachukuliwa na upepo. Lakini ni kuchafu.
Kila mahali.
Sipendi hii time.
Wiki wewe ulimwona waziri mkuu tofauti na wanadamu, wakamtazama vingine.
Mikebe, you need a big car bwana.
Najua kupark, ikuwe ni big car. Kama hii small car siwezi park.
I think ni juu ni your first car Mikebe, si ndio? Kenya ulikuwa una drive?
Mi sijai drive maishani na I hate cars.
Then the next one obviously will be big.
Na parkingi kombo.
Kupark huwezi park perfect hata kama umeendesha 9 years. They are just those days.
Lakini I find
Unakuta tu una park vile unataka.
Wewe Mikemi, kupark si issue. Shida ni you can't apply kenye ulisoma shule kupark.
Ai,
Unajua Kenya mimi nilikuwa na park mpaka watu walikuwa wananiambia mimi na park kama makanga.
ai, hata mi kupark inanipeanga shida bado.
Kwanza hii kupark ya nyuma mali nafaa kwenda mbele, mi heri ni park na reverse. Naonanga ikiwa kwanza hizi sijui kama ni German kote kwa paka usako anakuwaga na space ndogo ndogo,
sijai park kwa park house, naogopa.
kuna kuwaga na space ndogo. Emi upark kwa nini kwa park house ndogo?
Mikebe, unafaa uende saa zile ziko empty ujifunze kupark.
Mi wacheni tu nikae vile niko jua.
Mimi nashindanga kupark downtown. That is my problem.
Hata mi downtown siwezi enda, siwezi park.
Nikienda downtown na kuanga na shida inanishindanga kabisa.
Heri nichukue Uber kwenda downtown because tell me why. No, you'll never be me.
Sema Christ.
Mnafaa mshukuru Mungu ati ninaendanga shopping narudisha shopping.
Okay.
Nitapata mboka kama watu wengine.
Anataka kukupea Tasha, mambo Tasha.
Anataka kunipea views kama watu wengine. Hey.
Hey. Ay, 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 ay. Sitaki kucheka. Mikebe
Wacha hivyo distance yako kutoka shingo hadi kwa matiti ni nini?
1 centimeter.
One, 0,0 fumf centimeter.
Hiyo ndio nini?
Mpaka watu walikuwa wananiambia.
Ni 0.000 centimeter.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Kamama kamenona kamenona. We kumalisha ukitoa hizo nguo unakuanga proud of yourself. Hiyo time unatumia hapa kufind out about other people's life. Enda gym. Na let me tell you, I'm not here kujigamba. The life I live kunilicious. It's not even a quarter of what you live. Kwa Mwarabu.
Alisema na an pesa kama za minister huko nini, huko Dubai.
Alisemanga last year, nilionanga hiyo clip.
Minista wa nini?
Wa Kenya.
Haya. Na mbona anakaa vile anakaa?
Mikebe umesound aje nikaa umeishiwa power.
Sikanyangi vizuri.
Una sound nikaa umeishiwa power.
Ni vile sahi. Mikebe, ni vile tutafungua live.
Nitamfungulia live. Unajua siku hizi.
Haya, cheers jamani. JB hauna ka shot.
Ah, nakunywa wine sina short.
We Fatma, haki si utupikie siku moja pilau alafu utupostie video na maungo na manini.
Ah, cheers ha? Okay, sawa nitafanya hivyo.
Pilau wa nyama wa ng'ombe. Ah, ni gani?
Vile wa ng'ombe.
Pilau wa mbuzi ama?
Sawa. Sawa, ni venye tu kesho kutwa niko na oda lakini kubwa, biriani, pilau, sambusa, chapati ningefanya lakini sitoweza kufanya video.
Lakini mifuko za sambusa zilinishinda kabisa.
Unanunua zile za ready made kwa Wahindi.
Hizi zenye zinaitangwa nini kuna zingine za wa Chinese nanunuanga hizi nyepesi.
Ya ziko Amazon. Yes, ziko paka Amazon.
Hizo ndio unatumianga?
Yes, natumia hizo. We sambusa ina kazi ukianza kukanda unga wako.
Nimejaza kwa freezer, niko nazo, natumianga kutengeneza nini rolls, spring rolls.
Spring roll. Ya hizo ndo na nini unazikata mara tatu alafu naziunganisha.
Ah, basi kesho hata nitatengeneza samosa.
Ya hizo ndo natumia cause kuninio ya kunini hiyo.
Yeah, thank you Liv.
Yes, ndio hizo hizo za
Zinakuanga sana sana nanunuanga kwa Thai shop.
ya wako nazo pia Wahindi. So ukinunua hizo ni nyama tu unatengeza unafunga. Naunganisha tatu.
Tatu.
Ile zile ukizinunua unazikata na scissors mara mbili, one two, so zinatoka sides tatu. So unachukua moja, mbili, tatu, unaunganisha, unasokota, unasokota, unajaza.
Lakini hizo vitu zinakuanga na kazi nyingi.
JB, mbona umeboeka bu? Hebu changamka bwana, acha mambo
JB
Yes.
yako.
unataka kwenda? Si tutani.
Niko poa. Hapana, si saa hii. Baadaye saa 8 hapo.
Bebo, hebu simama nikuone umevaa.
Leo chezi game,
Na si utatuangusha.
leo chezi game.
Nimevaa tu inaitwaje bike. And by the way, hii ni this is Jaden is hii alibaiwaga na bwanangu. Nikachukua.
Sasa umeinherit. Inakaa poa.
Each time nikinini hiyo mpendanga hizi hoodie za Jack and Jill.
Wewe. Babes unakaa vizuri, koma.
Ah, distraction si ati sikujui.
Mm.
I know what you're trying to do.
No, si kama nimekuona umevaa nini, unakaa vizuri.
Distraction, distraction hiyo.
Si unajua lazima nikague mali yangu, koma.
Yeah, you're trying to distract. Haya, wacha niweke ngoma wewe.
Koma. Lazima nikague mali. Ala. Lakini mi naona hivi Fatma, ukamsiku moja saa ile vile tunakonga tumechila hapa kwa JB, unapika tu hapa hivi tukipiga piga story by the way.
Mm. Mm. Ya, nitafanya hivyo.
We ambia JB ile siku utakuwa available, alafu tutapanga.
Itakuwa nafanya
Tunakaa mtu tuna chill unapika hapa.
Nakumbuka Facebook wakipikanga kwa live na AC huyu Rareriroru. Nilisikia akiambia nani, akiambia Lady J atamjengea shule.
jamani.
Wanajua kweli alikuja hapa akaniitisha namba na hakuwaituma anything. Nani anakumbuka?
Ati atamjengea shule.
Lady J kasema nini?
Lady J is very patient, unajua.
Rareriroru atajenga shule.
Mm.
Alisema atamjengea shule nini moja, alimwambia guy alimpea hiyo platform.
Ah,
Unajua Lady J pia anakuwaga patient na mafietu,
hapana, ni kuona mtu ako majuu anakuwa excited ajui.
anakuwaga very patient. Ni jana ama ni juzi?
Babe, ni kufikiria watu wako majuu, anaona watu wako majuu anakuwa excited, ajua hao ni watu tunajua.
Yeah.
So anafikiria ai, ameangukia.
Niliona hata alikuja kwa nini kwa mali niliposti gift ilikuwa ni lion ama akasema very soon anakuja kunitumia hizo ma lions. Guy aki nani Rareriroru
Na amekuwa hapa, nani amemmute akaenda? Mkebe ni nini unaanguka?
alikuwa hapa
Eh, na si alikuwa hapa.
eh?
Na si yeye ndio Natasha.
Aliambia Lady J atamjengea class Lady J mara sijui atatuma pesa direct. Lady J akamwambia sijui wewe tuma direct, nunua simiti nini. Akamwambia si yeye atamwambia ni nini.
Nani Rareruru?
Alimgeuka akamwambia Lady J hafai kumwambia.
Ah. Hey, hey, hey. Nikikumbuka mimi alinipanga wewe Rareruru.
Akamuuliza unaona huyu ni nani? Akaleta majina sijui ya mamake, I think mamake. Akasema huyo ndiye sijui ana manage nyumba zake sijui nini. Nikajua Lady J ajui ana deal na nani.
Mimi mwenyewe nakwambia si alinipanga. Akaniambia nataka nikutume kwenye hizo cottage huko. Nikamwambia koma. Uko mahali eti ngoja nakutumia 5000 upande uende Watamu, sijui unimaketie. Kidogo ananiambia nenda kapande gari.
Hakukutumia,
Sikiza bu, kidogo ananiambia nenda kapande gari.
Ukangoja mpaka ukachoka.
Nikamwambia mimi niko na gari yangu nitilie tu mafuta. Akaniambia nenda hapo petrol station. Nikamwambia nende petrol station na sijapata M-Pesa, kwani utalipa na till? We Rarerorusa ali block JB. Akani unblock kesho.
Alikublock?
Alini block akani block kesho yake.
alikublock.
Kesho yake yuani unblock ananiambia eti unachua nini Sware?
Chekesha babe.
Sware, Sware. Zile zake Sware.
Unajua nini?
Sware. Sware, unachua nini? Unachua bwanangu?
Eh.
Sijui nilikwenda wapi, sijui nini, akachukua simu.
Sware
Nikamwambia wewe usinisumbue, toka na ujinga wako hapo. Tena mimi siitwi Sware, naitwa Swale. Useme hivyo Sware, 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 you know I can do better.
anamwita Sware,
Zile zake, swajua Fatma.
Alafu Swale
Nikamwambia kwenda huko, nikamwambia nenda kamfanyie Mwakuma. Nilipomtajia Mwakuma, hiyo story ikaishia hapo. Nilimwambia mimi siitwi Sware mwanzo.
Swale Swale JB Swale wa mwanzo
Niite vizuri, naitwa Swale, sawa?
Swale mwanzo huwa akiahidiwa na mtu pesa alafu huyo mtu asipeleke.
anamwita Sware.
Swale ukasirika.
Hata ndio huyo amekuja.
Ah, nipigia simu, acha nikwambie Fatma, hata si mambo ya kukasirika.
Hata amerudi.
She calls me, niko usingizini saa 5. Haya kidogo mimi naamka usingizini, yanaambia hebu jitayarishe, Sware, Sware jitayarishe.
Asubuhi.
Ah, mimi najua hizi simboka imeiva. Mpaka naoga natoka kitandani usingizi wote umeputika. Najua hizi hapa natiliwa mafuta we. Nishajitayarisha tena tuongea na video call Fatma, nishajitayarisha. Uko tayari? Naambia ni Sware, Sware, you look good. Sware, unajua mimi naweza kutumia sijui ununue ma protocol sijui nini uninunulie zile zake. Aya kidogo namwambia afanya mambo, yeye ananiambia niende petrol station nichukue gari Kemi.
Nimekwambia amekuja hapa na main account. Amerudi hapa na main account.
Eti nichukue gari niende petrol station niende nikati nini?
Huyo hapo chini akwambia mnisengenye kabisa. Swale amefika.
Nimekwambia nimemuona na main account.
Namsengenya si ni ukweli. Huyu hapa namwambia ukweli wake huyu. Huyu Yesu. Tena ni mbaya kama nini, mrongo huyu mtoto wa kike huyu. Na mimi ndo anampigia na mimi alafu wajua ujinga, bad thing ni on her lowest, kama ile siku ulikuwa uko peke yake, mimi ndo nilikuwa nampigia na confirm.
Esi, nani amepigia Swale? Esi, ulimdanganya Swale kumbe.
Si wacha kupigia Swale simu kama
Eh, ati wasengenyi.
utaki atupe chai.
Alikuja hapa akaniambia JB, Chepi, Chepi, leta hiyo namba, leta hiyo namba. I'm the one who is buying padlocks. Padlocks. Leta hiyo namba.
Ilikuwa padlocks za choo?
Yes. Si akatuma namba.
Haukumwambia choo ziko na keypad. You enter password.
Wasikia sasa Fatma.
Mm.
Fatma kwa juu
Swale.
Nakusikia.
hiyo siku anataka kuanguka kwenye boti.
Swale.
Uulize huyu JB.
Swale.
Ah.
Naambia JB hizi choo zetu zenye tulijenga hatutaki padlocks, sisi ziko na keypad, ziko na password.
Yo.
You enter key, una enter password jamani, hatutaki padlock.
Ah, ziko na password hizo. Safari hii paka labda wavunje hiyo ya nini waingie, lakini ziko na password, watajua wajui.
Nakwambia kwanza ni electric door iko na shock.
Yeah.
Shauri yao.
Niliwaambia ni choo ya ghorofa.
Waambie tumeweka electric fence pia.
Lady J alipangwa, nilicheka.
Ai, wanyamjui AC.
Juu
Ai, wanyamjui AC.
Lady J hapo anamjua jo.
AC ni mrongo. AC ni mrongo. Eh. Hiyo siku akumbuka JB akiwa kwenye boti, you remember akiwa kwenye boti mpaka kidogo hatujui venye, unakumbuka mpaka mimi ndo nikampigia simu nikamuuliza kama yuko sawa.
Nani?
Eh, si ni mrongo.
Ni patient nawe.
Lakini kuna mahali akienda.
Kuna mahali akienda Kemi anatuma pesa kama ujinga kwa Mwakuma. Nilimwona huko akaambia ukitaka kupanda hapa box tuma pesa. Sijui alituma wala hakutuma.
Kanapenda attention. Kanapenda attention.
Sijui kalituma ama hakutuma. Nikasema pote la pote na kaliwe hivyo hivyo.
Kanapenda attention. So lazima kakitoka kuka recognize kanatuma.
Niko hapo na
Si unajua hapa hatuna time. So lazima kaende huko mali kanabembelezwa
JB wakimweka hapa juu yatupanish ili tutaptap.
Aki, imagine. Anyway, ni vile anakuanga therapist. So pia sisi kumharibia kazi.
Kemi ndio
Asema mkitaka niwaondolee mutaptap tufike 500K.
Sware, sware.
Yaani inakuanga punishment.
Na venye wakanabo sasa wa Yesu.
Wewe unakuanga punishment.
Si.
Na venye wa yuaboesha sasa huyo Yesu we.
Tunang'ang'ana tu na yeye hapa.
Maji cheka.
Ha?
Anasemesha kama nini?
Ako hivi.
Ako hapa, si ndio huyo hapa anacheka cheka.
Si huyo hapa, kwani mimi naongea nikiwa si huyo hapa?
Ni check inbox ya account gani nani Abriz? Kama ni sioni message.
All my enemies are suffering.
Hey.
All my enemies are suffering.
Mikebe zimeshika.
All my scatter, my scatter, scatter.
Soma.
Najua iwahusu lakini nimetumwa pesa ya tifi la kushingonono.
Na tunataka kuona Tifi, tutamlisha hapa
Tifi nakwambia nimetumwa
hadi Disemba,
Sisi akilisha si atakuwa obese.
10,000 ya mbuzi mkubwa. Amuogopi.
Sisi
Nakwambia nitanunua makadingiri.
tutamlisha hadi Disemba.
Sioni, hebu comment tena.
Nani? Utuma 10,000 ya nini ati?
Na nimenunua mbuzi na mikebe, wewe uogopi? Nimemnunua, nataka kwenda kununua tifi.
Tena?
Nataka kwenda kununua tifi na yale macho yake ya sikwembe.
Nani Swale
Kwani utakula shingo peke yake kwa sababu huko kwingine hakuna nyama.
Aya ya shingo unajua likinona ni
na
Umesema
nyama tosha hiyo supu.
matiti
kitu hakuna kulishwa, ni kununuliwa na kuchinjwa.
Tutalilisha likuwe Mwakuma. Mwanzo atakuja kama tifi, akule kule, anone kama Mwakuma.
akuje kama Tifi, tumlishe akuwe Mwakuma.
Sawa James.
Lakini ay, Mwakuma amenona
By the way, Swale, nunua saizi,
Si ndio mikebe?
vibaya.
nunua saizi, ziko cheap, baadaye zitakuwa expensive.
Eki mko na maneno.
Nanunua sasa na hata ni kesho.
Hiyo Swale sijakupea ukule ama sijakupea ufanye, nimekupea tu
Sioni message yako, sioni
Nenda nunua mikebe.
ununue mbuzi.
Na tunangoja accountability.
Hiyo lazima ninunue.
Accountability.
Nitakuja live kesho, kwani hata kwa si ni kesho? Ni leo hata huku kwetu.
Na leo ni Saturday, utambuzi leo.
Lazima nimnunue nunue kidogo akiwa tifi, akule kule akinona akiwa Mwakuma.
Ama ununue glado umlishe akuwe Mwakuma.
Umweri Umesema mbuzi mweusi hana ladha.
Ah, mbuzi mweusi ya test vizuri.
Mimi mbinguni hamuendi. Mbinguni hamuendi.
Na tusiende kama ni yao, wacha tuchomwe. Wacha nitupe huko hela.
Esi, hebu tutumie mbuzi.
Anawazimu.
Alhamdulillah.
Anawazimu. Ni hare mimi hapa paka kwa kina Mwakuma. Stage ya paka. Prr, prr.
Esi hawezi tuma.
Nakwambia nitavua suruali ni hare hapa kuanzia kwangu hapa Likoni, mvuke feri na hara paka kwa nyumba ya Mwakuma mlangoni kwake. Prr, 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 prr.
Utakuwa wahara vipi?
Si akituma.
Sana na Esi.
Ama vipi Fatma?
Mungu wangu wewe, alikuroga alikufa kitambo.
Fatma wanakupunga sana najua.
Wao nakupenda, wani baba sana.
Nakwambia kuanzia hapa na tena kuanzia kwenye hapa sitting room yangu nikitoka mlangoni mimi ni prr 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 mvuke feri prr prr na hara paka mfike stage ya paka prr prr paka mfike mlangoni kwa Mwakuma prr prr prr.
Wani baba.
Mimi na hara tu venye Mwakuma alikunya kwenye swimming pool ya AC. Ya sindisikia alikunya huko.
Aya, nimejua kuteka jamani, alhamdulillah.
Mtahara nakwambia. Tena maharo ile prr. Si mavi, mavi magumu nitachelewa na hara tu prr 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 kibwaga. Kwani ni kesh. Nyinyi hamjui sware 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 sware.
Pale, pale.
SU.
Venye ukutana pale.
Nilisikia ati nani
Ndo aniweke CCTV huko kwenye hiyo hoteli yake JB, aone kadoti kangu ampeleke Mwakuma.
Why? Usikubali, usikubali.
Wafanya vizo na watu wa TikTok na Facebook. We wavua nguo, ona uko peke yako, kumbe kuna kinini wa kuangalia tu, si wa kizoom tu kadota na kazoom tu. Ukifanya Hamad Mwakuma amuona nkuja mfurisha shingo, niko na tai huko kwa malaya, nakwambia ana Mwakuma aje mbio.
I'm sorry. Oh my God.
Mwakuma anakuja mbio hapa, niko na
I'm sorry, I'm on.
nakwambia lile ji mwanaume liko kule kwa kina JB, lile jitoto la malaya baba matiti.
Mm.
Angalieni kamboro boro ana, nakwambia Mwakuma atapiga kelele mwaka mzima akiongelea mboro ya swali. Ah, we ambao watu wa TikTok, trust them at your own risk.
Nimepaliwa. We.
Unaweza kuja hapa nakwambia we utamfanya mtoto wa stage ya paka akalipe pale feri kwenye zile skrini, kadoti kangu kaanikwe pale ikiwa inakuwa market.
Ai, Mungu wangu.
Swale, mbona usichukue picha ya nini,
Sichukue nini?
picha ya Mwakuma uweke kwa pepa, alafu uende ukistiki mganga mashuhuri, mganga
Tulikuwa tunataka kufanya hivyo na Bella wakati wa Facebook.
Nitumieni hiyo pesa ya chat, mimi nzitoe kesho, nimbandike kila mahali wanted.
Kwa billboard.
kwa bibi.
Tulikuwa kwa tutaka kufanya hivyo mimi na Bella tukiwa Facebook, lakini tukasahau.
Mimi ninasemanga mshukuru Mungu si yuko Kenya.
Nitumieni hizo za free nizitoe tu JB, wala inazitoa mimi tena wajua naziweka wapi JB?
Yeah, tulikuwa tunataka kuziweka ukutani Bamburi yote ukutani.
Wajua nazibandika wapi?
Hey.
Nazibandika pale feri,
Yeah.
Eh,
pale feri kwa watu wengi pale.
Wewe Swale, wewe ni muoga. Swale wewe, kulingana na ile matusi Mwakia ametusi
ah, Swale ni
Sasa Mwakuma, mimi sijakutana Fatma, Fatma wewe ulikuwa na Fatma, hebu mwambie lile mama vile ndioga.
Aziz, Mwakia angekuwa na meno asisi.
Nina tuongee ukweli, lile mama ndioga
Muoga
Wewe
masijioga.
hata kutoka lesi.
nani wewe Swale, Swale
Yule limama ndioga JB, I swear on Baby Aziz, kama kuna mtu ni muoga ni yule Mwakuma. Mwakuma yuogopa kutoka weekend.
Muoga sana yule.
Mwakuma atokangi siku za Jumamosi, anatokanga siku za Friday, Thursday, siku ambazo kwamba yajua mtu
Na si unajua hizo siku
nimekwambia kulingana hizo siku zinatosha.
nilioga, nakwambia nilioga mama.
Ngoja, kulingana na ile matusi ya metusi Baby Aziz, Mwakia angekuwa na meno.
Ewe. Sasa mimi niende kumtafuta huko stage ya paka JB akaniite mwizi kwa Bamburi, mpigwe mawe ni
Mimi na Bella koko tunataka kuzibandika picha zake ukutani na skulini kwa watoto wake. Kwa kosa tu mtu kutu.
mimi nitazitoa nzieke pale feri ya Mungu wallahi vile.
ule anafaa cold war, hata usimguze.
Kwani pesa ngapi chat? Ni 1000 tu.
Tulikuwa tuzibandike tena ile ya lile kuma
Fatma, la nimekupa mimi
Ni
lake lile.
nitazitoa.
kama mimi wasimwatch nowadays, hata ongee nini.
No, me too. Me, I don't watch her. Lakini nashangaa kitu kimoja, mi najua nimemblock, lakini saa nyingine najipata nimeanguka huko tibwili. Ama ni sababu kuna mtu na follow yuko huko.
Tena na zile wazibandika usiku, asubuhi watu wakienda kazini pale feri, unajua mamilioni ya watu wapita pale JB. Wanaziona hapo. Wanted.
Mahali pazuri ilikuwa ni shule, mahali pazuri ilikuwa ni skuli ya watoto wake.
Unaandika mganga mashuhuri kutoka Tanzania.
Mahali pazuri ilikuwa ni skuli kwa watoto wake.
Pole mambo.
Ama nileke sura lake niseme jamani, mganga wa kienyeji.
Lakini hatukujua
Eh, si ndio hiyo nakwambia, unaweka picha alafu unaandika
Alafu nachukua na namba yake anaekanga kwa bio, anaeka pale. For more information kwa tiba itwaje?
eh. Yeah. Alafu ukuwe na branch ya Nairobi pia.
Mikebe.
Ziwekwe pale Waiyaki Way hivyo
Mikebe ana ideas nzuri nzuri sana.
na Kawangware. Hey, mimi mko na mshukuru Mungu si uko Kenya.
Nakwambia toka wa Kenya yule umuoni Mikebe nilioga leli mwanamke. Alafu wajua la hamahama hakai mahali pamoja. Unaona alipoachana na Johnson alihama mbio.
Uongo.
Alihama haraka. Juu alijua Johnson anaweza kwa compromise alipwe aoneshe mahali kwake. Akahama. Yuajificha nakwambia kwa stage hapa.
Lakini sahii Swale, sahii yeye na mdomo kweli, mbona hamtajitaji Johnson sana? Johnson sasa ampata kiboko, yani ampata mwanamke na ngai.
Tena yuakata ule mama wamjua yule yuko Germany. Mtoto wa kike anakata mama.
Alafu amekaa si hapendi ujinga, alikuwa mazoea kina mtoto mzuri babes. Pale mbona amekoma? Pale hana sei kabisa. Maanake yule mwanamke nao ukimwangalia amekaa we
Yule mwanamke alimwambia kama wewe una matiti marefu ya lala sana yanrefuka, mtafute mimi uone kama mimi kama kina alimuon by them. Akamwambia mimi naweza tumia pesa ni kuharibu. Alafu yajua Johnson wa kujua na ule Johnson wamsikiza ule mwanamke kama yule Johnson saizi akipewa 100,000 akiambiwa toe location ya Mwakuma yuaitoa.
Hata 20,000. Johnson hata 20,000.
Yuaitoa. Sasa njioga kama
Ah, yule mwanamke amekaa, yani amekaa, yani hakuna hataki ujinga.
Mikebe. Mikebe, aki ya Mungu Mikebe, I swear on my mother's grave.
Ankaa we
Mwakuma linapiganga kelele hapa kwa TikTok, lakini kwa ground yoga.
muoga yule. Muoga sana.
Mikebe wajua mtu muoga, yani audacity yake iko kwa kamera. Yule ni muoga, wajua muoga. Hakuna mama fisi kama Mwakuma, jioga sana lile.
Wewe wajua alilia wakati wa alilia sana.
Sasa sishalizoea. Gordon Thomas, mambo mtu wangu.
Ya, nilio.
How are you doing, Gordon Thomas? Gordon Thomas umenitupa. Uko poa lakini. We. Lile jimama nilioga sana aki. Sasa JB umenyamaza.
Kiasi kiasi kiasi. Nanyonga.
Aya nyonga.
Nimecheka.
Eti njoo nitumie hizo 5,000. Rarerero uko wapi? Hebu request. Uje unitumie hilo deni langu 5000. Niache kukanyaga kanyaga.
Umemwona leo hapandi na sababu amekumbushwa deni, hapandi, angoja watu wawe wako na story ya msumbufu. Jamani esi.
Si saizi mumwambia tumeza mbuzi, Kemi amwambia akaona koma hata kumtumia.
This year I just want to be a good wife.
Wow.
Bibi ya BMV. Wanaitangwa aje bibi ya? Bibi ya YV?
B M B sijui BMY B BYM BYM.
Bibi ya mwenye? Eh? Ao, siwajui. I don't expect anyone to see me driving Porsche. See me bibi ya mzungu. Bibi ya mzungu anaexpectiwa wakue classy. I'm not one. Mine is poor.
Wewe ni mjinga.
Don't expect me. Ni nini ingine bibi ya mzungu anaexpectiwa? Don't expect me to see me in the. Hebu chukua mic nikumbuke bibi ya mzungu anaexpectiwa. Ah, bibi ya mzungu anaexpectiwa to see in the plane, private jet. Don't expect me. Don't expect me to sleep early.
First class.
Bibi ya mzungu alalangi mapema. Don't expect me to cook. Bibi ya mzungu apiki. Mana muna expect a lot from sisi bibi ya wazungu, si mtatuua na stress. JB.
Mkebe, ulisema ati inaitwa aje BYM mama ulisema aje?
Unaona hiyo story ya mbuzi pia naona comment section kuna St.
B hata sijui wanaitwa BMW.
Clifford wanaiongelea.
BY sijui something.
Mi hata sijui wanaitangwa hivyo kwa nini.
Unasikia Mikebe?
Hmm?
Hiyo story ya mbuzi.
Hmm.
Naona hapa kina St. Clifford huko kwa Maggie Thatcher wanaiongelea hapa kwa nini, kwa comments.
Anasema?
Hii hapa. Ngoja ni.
Mm-hmm. We, sijalewa, niko sawa.
Hebu niweke big screen uone. Kidogo nataka kuona hii. Unaona hii story ya mbuzi? Mnaona? Kwani ni holiday kesho? Haya basi pia wewe pia kesho mbuzi. Si unaona? Unaona Mikebe?
Kwani hebu watoe. Unge screenshot tu hiyo nini watoe yao.
Unge screenshot tu hiyo comment ama ukawasomea.
Wakicheza na nunua ng'ombe ama ngamia, Swale utakula ngamia.
Ndio.
Au mwizi ametosha, koma chana nao wajinga.
Nani Swale ushakula nyama ya ngamia?
St.
Mimi
Nichols, ukuje
Ah,
nilikula mara moja.
uninyongeshe.
kama ngamia mamangu alikuwa akiipenda kama nini. Tena kwako yupenda achemshe pojo, apike ile rice na pojo za nazi, alafu na nyama ngamia kavu.
Mimi nilikula mara moja.
JB ukitaka kwenda utuangushe, tutaenda Masogo.
In 10 minutes nishamwambia na hii hapa.
Leo hatulali.
Yeah, hata mimi basi nikitoka huko na wajoin cause
Wacheza leo pia?
Waja masogo JB.
yeah.
Oh, wataka kucheza saa ngapi? Basi ucheze baadaye baadaye, si saa hii naibu, si mpaka saa 7 usema.
Kutoka hapo na nini na kuja kwenu, hata mi silali saa hii, ndio wai niko nusu.
Sasa atacheza saa 7, saa 8 baada dakika 10 nanio Swale.
Watu wa Amerika wameamuka. Unajua nyinyi watu wa Europe hamgiftingi wa...
Sisi huku
Hebu nifunge mdomo.
Kwani Amerika ni asubuhi?
Swale alituambia nyi wa Europe wagumu.
JB Swale ni yeye
Watu wa Europe are suffering.
ndio huyo mwingine ameamuka.
Suffering, wamesafa.
Ndio huyo, mi sijasema anything lakini kuongea
Sasa kuamka ama hata hatujalala mikebe kwetu bado ni mapema.
Paris, thank you.
Hmm?
Paris, thank you.
Fari amesikia hiyo akasema atatu disappoint ama
Amewadisrespect. Oh.
Fari, we take that as disrespect.
Kwani Kemi ni wa Europe?
Amewadisapprove.
Kemi ameamka.
No, USA sahi hata hatujalala. Sahi ni jioni.
Ni saa ngapi?
Sahi ni 4:30, 4:51. So poleni.
Swale hujatupatia update ya jirani aloibiwa.
jirani aliibiwa, si atajua mwenye. Sasa mimi niende nikamuulize nini? Aliibiwa, ankwenda shtaki mtu mwingine, mambo mengi, ana mambo mengi jirani, shauri yake.
Swale mimi na imagine yani ukisaga yani huwa una story ya aina gani. Natamani siku moja tupatane tule marungi.
Yaani mimi wanaongea, yaani mimi wanaongea nkisaga, basi watu wanipenda. Swale vipi? Mimi naweza nakwambia weekend naweza nsiwe na pesa Fatma, nikaambiwa njoo bwana, nishampigia Meru, nenda.
Eh, njoo.
Mara mwingine Swale vipi, ushakula biriani? Hakula, njoo.
Ah, paka alafu kuna ile maskani ya biriani.
Na mpaka napenda na
Kuna maskani wa kuna tu kwapikwa tu biriani lunch.
kwa Binatman ama Binagil huwa nalabi either Binagil ama Mangaboi ama Binatman, hao watu watatu biriani zao ajab mama.
Eh, nikija tutaenda basi, nikija hakupikwi chakula chochote, ni biriani peke yake, si ndio?
Binagil sasa waweza pata kama hivyo vyakula vingine, lakini most of them biriani. Kama ataka biriani biriani, yani ajab classic,
Haya. Nakwambia insha Allah nkija tuenda kupiga biriani, tupite kwa Meru tuchukue marungi, nataka tupige story tu nichekeshe mimi paka ta basi.
utafurahi.
Ah, mimi napenda nkila marungi mtu anipigie story raha. Lazima inshallah, acha Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima.
Nakwambia mimi ushtuliwa na marafiki, vipi Swale, njoo bwana, hamna. Si wajua mtu atakunyima pesa za chakula, lakini za starehe haizi kunyima.
Akunye. Kweli.
Huku mara ishachukuliwa miraa, darba ngapi? Darba nne katwae. Mara huku vipi Swale, PK pakti nzima hiyo.
Eh.
Sigara njoo kutafuta shisha.
Eh,
Mwingine mara Swale na kutilia mafuta. We, yani wa raha.
raha.
Raha wanapendwa basi wa Fatma. Kama saizi wamesikuona kama leo Ijumaa, huwa naanza kuchonga leo Ijumaa, lakini sina pesa.
Ah, mimi nakwambia mimi eh.
Nasema acha ikae napata matext.
Hauna pesa na mikebe ya kunini hapo.
Matext.
Hebu ni
Ah, zile nzambuzi koma. Wataka mikebe animezekeshe. Sina kwambia nenda kununua tifi nimlishe mlishe awe Mwakuma jamani JB.
Zambu.
Na mi sijui mbona umechukua nono. Silikwambia uchukue nani?
Wacha ikule inone iwe kama Mwakuma ile matiti yake ya kushuka.
Uchukue Omweri Murinja.
Sitaki kuchukua umweri, nataka kuchukua minofu kama Mwakuma, kama ile matiti yake na ile kuma yake yenye minofu minofu na mafuta.
Ati na mafuta. Subhanallah. Ah, we.
Minofu.
Ah.
Naenda chukua minofu kama ile kuma ya Mwakuma yenye mafuta.
Kuna wenye ukichukua unachukua kama unachinja.
Tutamlisha we kama nakwambia, namchukua kiwa tifi anona shingo, wajua tifi anona shingo, alafu ana huku kwengine huwa ana backbone.
Mm.
Alafu namlisha mlisha we kama Mwakuma, anone huku mbele kote, huku kwenye miguu iwe midogo.
Eh,
Wajua Mwakuma ana jimwili jikubwa, alafu vigumu vile vyembamba vidogo, shepu haiwezi. Mafuta amemlemea ning'inia, mikono ndo hiyo nyama za shuka chini za
nakwambia Mwakuma amenona.
Ile miguu inabebaje mwili?
kuputika pwa pwa.
Ah. Kweli huu mwili ukiuachilia waweza kukudisappoint.
We
Alikuwa ni mnene Facebook, lakini hakuwa hivi venye yuko sahihi.
Sahii
Mungu wangu,
yani saizi ni nono my friend, yani saizi ni mnene paka nakwambia,
amesimba atoki kwa nyumba.
yale ni maradhi.
wajua yuwashonesha vitenge siku hizi, yuwashonesha paka summer dress.
Sahii ametusi kila mtu atoki kwa nyumba. Facebook alikuwa anatoka.
Ana hata nguo za wacha nikwambie JB, Mwakuma sahii washonesha nguo, hakuna nguo saizi yake, yuwashonesha.
Yeah.
Achukue kitambara akate. Siku hizi kuna hizi material zauzwa, ndo vile ambavyo wameona anapenda kuvaa vile viminiskati, avishone saizi
Yeah.
Eh.
yake ndo ajigaragaze.
Maanake basi Swale waona zamani Facebook alikuwa kona shoti lake hilo likaptula
Yeah. Wale ile masomo na kuja kufili huko, sitaki kudisappoint Ralph Aki. He looks so desperate and of course
Ngoja basi nifunge masogo.
there is an agreement I made with Ralph in the tent, yeah.
masogo.
I don't want to go.
Fungua nayo akaunti nyingine tuje, sio unakuja ukimaliza JB.
I swear nakuja. Sisikii kulala, nakuja.
Okay, sawa sawa.
Nakuja.
Mikebe Kemi, twendeni TikTok drama Zubeda.
Babe, nakam, babe, I'm coming. I'm joining. Aki amepandisha Mgoroki na alikuwa ameshukisha. Favored by God kupumzika saa ngapi guys? Sawa sawa sawa, lakini msiende, si pia mnanichapia wengine. Shukisha unichukue, shukisha unichukue, sikuoni. Ushukisha watu waende wanini, watoe mattress nje walale. Tap tap guys. Hi live Lenga. Ya Mikebe ni kama Zubeida ndiye amelala, Mikebe hajalala. Mikebe. Ah, it's okay, leave. Ai, we. Guys, whatever that Maggie is doing right now, it was bound to happen. Ni time haiko imefika. It was bound to happen. Trust me. It's good it has happened. Juu it may happen and easy like yes, it was going to happen.
Ye nishukishe.
Eh? Kuna kuwaga na kitu inakuwaga kunini kuvumiliana pamoja, and that is what I was getting from her. It was bound to happen, so it's good it has happened. Hivyo tu. You think I care? I don't. Neither
Okay. Haya, umeingia?
Mambo mtu wangu. Sasa wewe ati leo umeingia saa ngapi Ralph?
Mambo poa, uko aje?
Ati sijui umeingia saa ngapi?
Nimeingia mapema, nimeingia mapema kwa sababu gani?
Ehe,
Nilikuwa nafikiria kwenu time zime nini, hata si ati kwa sababu yako. Nilikuwa nataka kuingia mapema nione watu wangu, waniambie wale nakujaga late.
ehe.
So nimeingia mapema kidogo.
Mhm.
Yeah, bali sikuwa na kitu chochote.
Ami nilikuwa najua time ni saa 8 ya huku Indi. Hii iko poa.
Of course, of course. Nimecheza cheza mali safi kidogo hapo kwa warm up.
Ehe.
Yeah, so we are good. Ongea na watu wako. Watu wangu guys, tuko ready?
Umepona maumivu ya jana?
Nini?
Umepona maumivu ya jana?
Guys, je, niwaambie kitu.
Huyu demu amenizoea guys. Aki amenizoea kabisa guys. Yaani kusema tu ukweli, amenizoea. Nataka tumtandike aamini kwamba sisi si watu wa kawaida. Na kuna gift tu mmoja guys, only one.
Sina gift mmoja.
So we can play. Anaongea mavi, I'm telling you. Hata amepata nguvu ya kuchambana. Nasikia amechambana huko marafiki zake wa bipolar.
Nakwambia huyo mmoja naye akiingia, ai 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 ai, hakunaga kitu siwezi kuambia. Yaani nikimwona naanzaga kukuhurumia.
Guys, huyo tusizoee, si ndio? Tusizoee. Guys, tumeanza at least tuko
Kuna time nakuwaga mpole, kama yuko niko mpole. Alafu kitu fani, yule dema akiingia, huyo tu mmoja, hata watu wangu wanaishiwaga na power, wanaachaga pia wao kugift.
Tumeogopa. Unajua all that time, by the way, all that time nilikuwa nasikia nikimnyoshea mawe. She comes in my time. So nilikuwa nafikiria unasemaga ni Dingori, nikwambia wacha huyu akauze Raiko huko Belgium. Tunasikia nikisema hivyo, nikafikiria ni Dingori ukisema Idi.
Ulisikia wapi Idi arushie mtu nini university gani?
No, nilikuwa nasema ni Idi. Mimi I used to think is Georgiana, watu wakaniambia, no, nikaangalia nikasema ati mnasema ni nani? Eat and drink. Nikamwambia huyu ni mtu wangu, hata nimemfollow. Ananirushiaga hata nikiwa kwa nini? Nikiwa mahali tu nafanya kitu.
Unamfollow wapi kama anifollow hata mimi? She doesn't even follow me.
No, mimi nimefollow na unajua pia
Hawezi accept, she's private.
nasema
Ralph, najua unajaribu kujitetea juu najua jana ulichoma, but ni sawa. I think she's very understanding. Hana shida.
ya kuja tu kwa kuna shida gani?
Yaani alikunyorosha mpaka akakuhurumia tena.
Simuogopi.
No, no, no.
Hakunihurumia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.